Iyo iyo iyo. Iyo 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 iyo. Ngoma itambae. Hey, DJ, twende zetu baba. Mombasa sio hivyo. Mombasa ni ikibamba sana. Tandika mkeka tulale. Wamama Mombasa. Wamama Mombasa wale wanakuwa, they call a spade a spade, not a speedometer. Eh? Juzi juzi tumpanda nao gari, sasa tunkaa hizi siti za mbele. Alafu huku nyuma kukaa mzungu. Kwa bahati nzuri pale kwenye gari ukaharibiwa hewa. Wamama Kiswahili wakaanza tayari, hilo jisungu huko nyuma ndio lishuta ile. Kumbe yule mzungu na yeye ako rada Kiswahili, alifanya kwa tap tu. Akina mama, kama mnaongea watu, mnaongea pole pole, wengine ni shemeji zenu. Unajua omena kwa Kiswahili sanifu laitwa dagaa. Sasa kule Mombasa kuna kijana anapenda dagaa, si tulimuita Madagaa. Sasa Madagaa siku moja alilewa mpaka akasahau kwake. Ikabidi Wasamaria wema anamchukua wamsaidie wampeleke kwake. Sasa ile wabebwa akafika njiani akaona nyumba nzuri, akaanza tayari, "Samona ile nyumba pale. Pale ndio kwangu." Kwa bahati nzuri kwenye ile nyumba akatoka watoto wawili na uniform. Sema, "Mbona watoto wawili wale? Wale sasa watoto wangu wanaenda shule." Kidogo kidogo pakatoka mama na kikapu. Sema, "Mbona sasa yule my fundamental anaenda zake sokoni." Dakika kidogo pakatoka mzee na suti na briefcase. Madagaa akashindwa la kusema, akaangalia akasema, "Sasa muona yule? Yule sasa mimi naenda kazini." By the way, Mombasa hakuna watu weusi. Serious. Hiyo sijui mshachunguza. Mombasa najua hakuna watu weusi. Hata mimi mwenyewe si mweusi. Truly, I'm not black. Mimi nilikuwa mweupe, nilipokuja Nairobi nilikuwa na beauty spot ndogo ika expand. Sasa hii beauty spot kubwa.